Ya, karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kutuweka mahali hapa, na naamini kwamba utakuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Inawezekana ufahamu hata bidhaa hizi zinapatikana wapi. Zinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka mangi mangi, kwenye famasi, kwenye masupermarket. Sasa hivi hata duka tu lililoko hapo nje kwako ukiulizia bidhaa za Grace na utaweza kujipatia. Lakini pia kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho. Ofisi inatazamana na geti la kutokea madaradara. Ukiangalia mbele yako utaona gorofa kubwa, basi pale kwenye gorofa ya kwanza utaona bango kubwa ambalo limeandikwa Grace Products. Tunapatikana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12, wakati mwingine tunakwenda mpaka saa 2 za usiku. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii. Tembelea Instagram, andika tu Grace Vipodozi, na Facebook andika Grace Vipodozi. Basi kuna mengi zaidi ambayo unaweza kujifunza katika mitandao yetu ya kijamii. Tupate break fupi, alafu utajua leo Grace na Asili Yangu ina nini nimekuandalia.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tumerejea tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products. Nilikwambia tukirudi nitakwambia Grace na Asili Yangu ina nini imekuandalia. Tuna mgeni bwana. Mgeni huyu ametoka Sweden. Yaani karuka kote huko akasema no, nakwenda Tanzania kutembea, lakini nitakapofika Tanzania akasema anatamani kutembelea ofisi za Grace ili aweze kuja kutoa shukrani zake baada ya kutumia vipodozi vya Grace na vimeweza kufanya vizuri sana kwenye ngozi yake. Atajitambulisha yeye binafsi anaitwa nani na ilikuwaje mpaka akaweza kutumia vipodozi vya Grace na alivijuaje. Karibu mgeni wangu.
Asante sana.
Ujambo?
Sijambo.
Wanasalimianaje Kiswedish?
Good dag.
Good dag. Haya, good dag.
Good dag.
Karibu sana, nimefurahi sana umeweza kufika katika ofisi za Grace.
Asante sana.
Lakini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu angetamani kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bethel Detun, naishi Sweden.
Betty Edetun.
Edetun.
Nimeweza kulitamka maana majina yenu huwa magumu kidogo.
Gumu sana kweli.
Nimefurahi sana kukuona kwanza. Unajua sio kila mtu ambaye ana moyo wa shukrani, lakini wewe ukaona kwamba lazima uweze kufika katika ofisi hizi, na mtazamaji anatamani kujua vipodozi vya Grace, labda nikuulize ulivifahamia wapi na wakati unaishi Sweden na sisi tuko Tanzania?
Kwa kweli mimi nilipitia kwa ndugu yangu mmoja ambaye alianza kuvitumia hivi vipodozi. Akanionyesha kidogo. Kwa mara ya kwanza nikawa nasema ni utani, kwa sababu ni vyote vipo ni hatuamini nijua.
Hamtuaminigi wa Tanzania kwamba tunaweza.
Nikaa namuuliza bei yake ni shilingi ngapi, akaniambia ni very cheap. Kwa sababu kule Ulaya tunakoishi kitu ambacho kina bei rahisi, kitu ambacho kipo quality kipo chini sana. Yeye akaniambia we nani, jaribu tu. Akanipea bidhaa hiyo Zoazoa, avocado, garlic, honey, jaribu tu. Baada ya nani ukijaribu wiki mbili wiki tatu njoo niambie vipi.
Vipi, umeona nini kupitia vipodozi hivi?
Does.
Lakini umesema kwamba ni rafiki yako, sawa, alikuonjesha na baada ya kuvitumia ukavipenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nitaka kujua rafiki yako alikuja Tanzania au na wewe ulikuja Tanzania au ulikuwa, nataka kujua ni chanzo cha wewe kuvifahamu vipodozi.
Huyo rafiki yangu alikuja kwanza Tanzania kivacation semester.
Ah, okay.
Ndio.
Ni mzungu mwenzio au Chotara.
Chotara. Chotara. Chotara mwenzangu. Yeye alisema kutana na hivi bidhaa madukani, akavipenda.
Sawa.
Na alipokuja kule akasema nimepata bidhaa nzuri ambayo ni organic Tanzania, ambayo ni very cheap na kila kitu kipo sawa.
Kutoka Tanzania. Mm. Okay.
Akaniambia jaribu. Kipindi hicho nilikuwa na matatizo ya ngozi, nilikuwa nimeungua huko kwenye vikwapa.
Mm. Mm. Mnaunguaje na nyinyi kule hali ya hewa nzuri tu? Mnaungua kama sisi?
Ah, si unajua, yeah, ndio hivyo tena, kwanza tunatumia haya ma spray haya, ma chemical na jona sprays.
Ah, okay. Aha, aha.
Yeah, iliharibika.
Kwa hiyo ngozi iliharibika sana. Lakini Betili, sijajua umesema tu wewe ni chotara. Chotara yani umechanganya rangi Tanzania na Sweden au kwa sababu unaongea Kiswahili kizuri sana. Mimi nilikuwa najua hapa sijui leo tunaongea lugha gani, sijui Kiswedish, sijui kinini, lakini nakuta umefika hapo umenisalimia Kiswahili.
Ndio.
Mhm.
Mimi ni chotara wa rangi Tanzania na Sweden. Mama anatokea Tanzania na baba ni Mswedish.
Okay. Okay, kwa hiyo ulizaliwa hapa Tanzania, ulizaliwa Sweden.
Nimezaliwa hapa hapa Tanzania, nikajifunza Kiswahili, nikatoka nikaenda zangu Sweden.
Aha. Okay. Kwa hiyo uliondoka Tanzania ukiwa na umri gani?
Na mpaka leo ni
Maana si kwa Kiswahili hicho.
15.
Ah, kumbe ulikaa muda mrefu.
Ndio.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa hivi una miaka mingapi huko Sweden?
Na miaka 17 Sweden.
17.
Ndio.
Okay, Betili, turudi kwenye mada yetu kwamba umesema kwamba ulikuwa umeungua baada ya kutumia hizi body spray, si ndio?
Ndio.
Mimi huwa naamini kwamba Watanzania huwa hatuaminiki sana, na hasa ukiangalia vitu vyetu watu wengi wanavidharau kwamba kwanza Mtanzania hawezi kutengeneza, ni vitu loko na nini na nini. Wewe kama wewe, baada ya kutumia hivi vipodozi, sijui kama uliendelea kutumia mwenyewe au ulitumia na familia yako, sijajua kama umeoa au hujaoa.
Mimi mwenyewe navitumia mpaka leo, na pia nimeoa na mke naye pia anavitumia vipodozi kama hivi.
Ni mwaka wangapi sasa hivi toka umevitumia?
Mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ndio.
Okay, Betili, umesema kwamba ulianza kutumia vipodozi hivi baada ya kuletewa na rafiki yako na ukaona matokeo kwa sababu ulikuwa unatumia deodorant ambazo zimetengenezwa kwa kemikali, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Sasa baada ya kutumia hii na jinsi ulivyokuwa umeungua, ni nini vipodozi vilifanya?
Mimi nilianza kwanza kutumia nguo nasafisha na aloe vera soap.
Mhm.
Nikimaliza natumia garlic honey. Nikawa napaka huko.
Okay. Mhm.
Baada ya mwezi nikaona mabadiliko, ngozi yangu inabadilika.
Mhm.
Inajijenga pole pole na ile nani ikawa inatoka.
Mhm.
Unajua mtu kungua kama anakuwa na alama fulani hivi inaanza kupotea.
Mm. Mm. Yaani kama unajua hizi nani hizi body spray kali wakati mwingine ukitumia inaweza zikakuletea pia hata kama chunusi nani siu kunakuwa kama kumeungua alafu kama kunatoka.
Si kama majipu jipu hivi unaweza kapats, ndio.
Yes, yes, aha.
Baada ya kutumia nikawa naendelea tu kutumia.
Okay.
Nikawa naona mabadiliko.
Kwa hiyo hukuwa unapaka mwili mzima mlivyokuwa na dharau. Kwa hiyo ukawa unapaka humu tu kwanza.
Oh, mtu si unajua tena bado kitu kipya hujakizoea, ndio leo mtu anajifunza.
Ehe.
Lakini baadaye nikawa natumia nani kama usoni nikiosha nani kila jioni naosha natumia aloe vera soap. Ina
Ilikuchukua muda gani baadaye ukaamua sasa kuanza kupaka mwili mzima?
baada ya miezi miwili.
Haiwezekani.
Baada ya miezi miwili.
Haiwezekani.
Kweli, baada ya miezi miwili.
Yote ni kwamba umwamini tu Mtanzania. Labda tukirudi kwa huyo rafiki yako ambaye yeye alivutiwa sana na hivi vipodozi, akaona kwamba no, asiwe mchoyo, hebu ngoja ashare na wewe. Je, alikupa wewe baada ya kuona una tatizo hilo au alisema tu tumia?
Aliniambia tutumie, sikumwambia ukweli. Unajua mtu unaona aibu kumwambia.
Ah, okay. Yeah.
Yeye akaniambia vitanisaidia tu sababu ni pure organic.
Nini kilikuaminisha kwamba ukipaka humu kwenye sehemu ambazo umeumia na hizo deodorant kwamba hii lotion itakusaidia? Kwa sababu hukutaka kupaka kwenye mwili mzima, ila ulichoonelea ni kwamba ukimbilie kupaka kwenye sehemu ambayo imeumia na deodorant.
Ni kwa sababu cha kwanza niliposoma kwamba inatumia asali na vitunguu saumu. Hivyo watu tunajua kwamba kama umeumia unaweza kutumia vitu kama hivyo kuna nini na nini.
Yeah,
Umeona eh? Ndio nikaanza na kweli baadaye nikaona mabadiliko.
Okay. Na rafiki yako mpaka kununua hivi vipodozi labda alikuwa na tatizo fulani au aliamua tu kununua?
Yeye alikuwa anatumia nani kule organic product, lakini ilikuwa na bei kali sana. Na alipokuja Tanzania akaona ni vizuri akavibeba yanavyo.
Akaja navyo kule.
Ndio.
Okay. Sasa Betili, baada sasa ya kuacha kutumia hii sehemu baada ya kuona imekuwa nzuri na ngozi yako imerudi vizuri kwa kubadilishwa na hivi vipodozi vya asili vya Grace, nataka kupata sasa matokeo ambayo ulianza kuyapata kwenye ngozi yako. Yaani uliona kuna tofauti gani kati ya hivi vipodozi ambavyo vimetengenezwa kwa kemikali na hivi vipodozi vya asili vya Grace ambavyo vimetengenezwa kwa asili?
Unajua vipodozi ambavyo vimetengenezwa na chemical haviruhusu ngozi kuhema.
Mm.
Hiyo ni cha kwanza.
Mhm.
Yanakaa tu huku juu juu. Na kwa pia na madhara. Lakini ukitumia kama nilivyoanza kutumia hivi product hivi, honey and garlic, nikawa naona ngozi yangu inahema vizuri tu.
Inahema.
Hema vizuri.
Waacha we.
Ikimaanisha mafuta mengine ya kule ambayo pia ni yametengenezwa na chemical yanakuwa ni mazito sana.
Ya, kwa sababu ya baridi kwenu.
Ya baridi pia. Yanakuwa mazito sana. Kwa hiyo unakuta wakati wote ukifanya tu hivyo unakuta tu bado yamebaki ngozi.
Kwenye ngozi. Okay. Yeah. Lakini ukitumia hii nini kilikuwa kinatokea?
Tofauti kabisa. Tofauti kabisa.
Tofauti yake ilikuwa nini? Inaingia ndani.
Ingie ndani na nasikia kabisa yani ile yeah.
Inafumua uko onzi, inafungua onzi. Ndio unasema kwamba inaema, yani kwa kizungu mnasema yani ngozi ina moisturize, si ndio?
Ema. Yes.
Okay. Fine. Sasa baada ya kutumia wewe kama wewe na wengine labda uliweza kuwapa au vipi?
Kuna baadhi ya marafiki zangu, kwa sababu nakumbuka mwaka jana nilipokuja niliondoka na nani nzima. Nikasema niende kule nika introduce. Wengi wameikubali na Waafrika wengine kule kule wamekubali hii bidhaa.
Okay. Sasa hapo umezungumzia kwamba vipodozi vyenu ambavyo vimetengenezwa kwa kemikali kali ni kwamba havifanyaji, havisaidii kwenye ngozi.
Ngozi.
Sawa.
Ndio.
Sasa kwa nini sasa mnatumia hivyo? Kwa nini sasa vimetengenezwa hivyo kwamba au kwa sababu ya baridi vinazuia labda baridi, ngozi isipauke?
Baridi.
Lakini mimi nimekuja nje japo sijafika, sijawahi kwenda Sweden, na nimesha tu hizi nchi za huku kwingine kwingine huku.
Pembe. Yeah.
Lakini ni kweli hata mimi naendaga na losheni zangu nikitumia kule, kila mtu ananishangaa ngozi yangu, na wengi nakuta kweli kama wamepauka hivi, akasema jamani, mbona watu wasibaki watu wakiwa Ulaya, wakiwa nje kwa sababu ya baridi na nini, ngozi zao zinakuwa vizuri. Lakini sasa inakuwaje ngozi inakuwa pamoja na kwamba ni mnapaka mafuta, ni kweli mafuta yanabaki tu ya ajabu, lakini bado ngozi, na nimeona kweli mna matatizo kweli ya ngozi kwenu.
Inakuwa vile kweli. Ni kweli.
Ni kwamba matatizo ya ngozi yanapelekewa kwa sababu ya vile vipodozi vinavyotumia kemikali.
Kemikali na vipodozi vingine ambavyo havina nani za asili.
Hamtengenezi organic kule nyinyi lotion, vitu vya asili
Vina bei sana ukicompare na hizi nani products zako.
kweli?
Kweli.
Kwa maana hiyo watu kule ambao wanatumia vipodozi vya asili ni wale ambao wenye uwezo mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa chini hawawezi kutumia kweli.
Hapana. Ndio.
Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Habari, naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Niko hapa kwa ajili ya kueleza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Hii ni dawa mpya na ya kisasa kabisa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride hata kidogo, lengo likiwa ni kulinda na kuboresha afya ya kinywa na meno ya mtoto. Mtoto ni taifa la kesho. Tumlinde. Tunamlindaje? Ni kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku. Kama ana harufu mbaya ya kinywa, anatoa damu katika fizi, fizi zake zimevimba, au anapata ganzi katika meno, au meno yake yametoboka, au anapata miwasho, mkombozi wake na suluhisho lake limefika. Hakikisha mwanao anakuwa katika tabasamu angavu kila siku kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto. Asante.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena, bado tupo na mgeni wetu ambaye anaitwa Betili Edetuni, ametokea kule nchini Sweden. Yeye anajiita ni chotara wa Kitanzania na Kiswideni. Sikuuliza chotara wa Kitanzania, yani umetokea, mama ametokea mkoa gani, au chotara ni baba au chotara nani, mzungu ni baba au ni mama?
Mzungu ni baba.
Mzungu ni baba.
Baba ndio.
Mama ni kabila gani?
Mama ni Mchaga.
Mama ni Mchaga.
Mchaga wa Moshi.
Safi sana. Mchaga. Okay, Betili, umezungumzia sana kwenye upande wa lotion na umezungumzia sana kwenye upande wa sabuni kwamba tumeona imeweza kufanya vizuri kwenye ngozi yako, imeweza kutoa kwenye ubaya na kukuleta kwenye uzuri, kwa sababu ulikuwa unatumia deodorant kama ulivyosema, ambayo iliweza kukuumiza, lakini baada ya kuletewa zawadi lotion na sabuni ukawa unatumia na mambo yakawa vizuri, hatimaye ukawa unatumia mwili mzima.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Je, vipi upande wa nywele?
Mi kwa upande wa nywele huwa natumia hii shampoo. Hii hapa. Zoazoa shampoo.
Okay. Kwa nini unatumia shampoo ya Tanzania wakati kwenu mimi ndo naonaga wana shampoo za kwenu ni nzuri, zina marashi mazuri? Kwa sababu sisi Tanzania watu wengi wanapenda, yani akiona made in nchi fulani anaona hii itakuwa nzuri zaidi kuliko kitu ambacho kimetengenezwa nyumbani. Lakini wewe ni wa ajabu sana.
Hutaki vitu vya kwenu bali unataka kutumia vitu vya nyumbani Tanzania.
Ya nyumbani.
Hebu tupe siri ambayo unakutana nayo baada ya kutumia ile shampoo ya Grace. Maana Watanzania wanadharau, yani anataka vya nje, lakini Watanzania msikie, huyu mwenzetu anaishi nje lakini hapendi kutumia vitu vya kule, anataka kutumia vitu vya Tanzania.
Cha kwanza,
Natamani sana uweze kuungana na Betilu ukamsikiliza vizuri, alafu akakwambia kuna faida gani ya kutumia shampoo hii na si za kwao.
mara ya kwanza nilikuwa natumia shampoo inaitwa kule kule zina nani wanazipenda sana. Lakini hizo shampoo haikuwa zitoi, unajua ngozi ikishakauka mwilini kwenye kichwa ina ganda ganda. Haikuwa itoi, unaona? Nikamwomba mba he.
Inatengeneza mba.
Kwa unakuja kila mba kila mtu anao, tena wazungu ndo tunao nyingi.
Kwa na nyinyi mnapataga mba? Wewe.
Kwa sababu hii inaitwa sababu ya baridi au nani ngozi kukauka, kwa tunazo nyingi. Kwa hiyo unajikuta kila mtu kila wakati unajikuna.
Na ndio maana kumbe muda mwingi mnapenda sana kutumia shampoo kwa sababu ya
Unajikuna sana. Lakini sasa tatizo za shampoo za zile zinaacha nani nywele zinakauka, zinakuwa ngumu, kakamaa sana.
ngumu, zinakakamaa yani. Ya.
Kwa hiyo ndo nani nilipopata nani product nikaanza kutumia product, nikaona tofauti.
Nywele zinanyambulika, eh?
Nyemuka inakuwa laini na ile inapungua.
Okay. Kwa hiyo shampoo ya kwetu na ndio maana kumbe ndio maana sasa hivi naanza kupata akili kwamba ndio maana shampoo yangu iliweza kuchukua ubora wa viwango vya kimataifa Marekani, kwa sababu nilijiuliza ni Mtanzania, mbona kuna watu wanatengeneza vitu vizuri kuliko mimi?
Ndio.
Why Grace Products imeweza kujinyakulia ubora wa viwango vya kimataifa kwa kupitia shampoo? Na hata hapa hapa pia niliwahi kupata tuzo moja kupitia hii shampoo ya Grace kwamba shampoo yangu is the best shampoo katika nchi ya Tanzania.
Ndio.
Walijaribu kupita kuangalia shampoo zote ambazo zinatengenezwa hapa nyumbani, lakini wakaja kugundua Grace Products shampoo yake
Unajua ndio nzuri. Kwa sababu unajua watu wengi wanakimbilia quantity, sio quality.
yeah, sure.
Wanakimbilia quantity.
Sure.
Kwa hiyo kile ambacho kinatangazwa sana ndo bora. Lakini ambacho kipo kimya, takataka tu.
Umeona?
Kumbe wakati ni tofauti. Unakuta kile ambacho kama shampoo yako unakuta ni kitu kipo chini sana lakini ina quality nzuri na haina madhara yoyote. Na kingine ambacho nimependea sana hii shampoo yako, haina harufu kali.
Okay. Good.
Haina harufu. Shampoo zingine zote ambazo zinatengenezwa nchi za Ulaya kote huko kali sana.
Full perfume. Ya, ni kweli unajua perfume nayo pia ikiwa nyingi sana inaunguza.
Inaharibu quality za ndio.
Hata ukichukua perfume yenyewe ukiipaka ambayo bado hujaichanganya kwenye shampoo, either kwenye mafuta ya au kwenye sabuni, ukiigusa hivyo unaona kabisa ngozi inawasha.
Kweli.
Okay. Kwa hiyo shampoo imefanya vitu tofauti sana kwenye nywele zako.
Tofauti sana. Ndio.
Kwa hiyo hakuna mba, nywele hazijishiki, nywele zimenyambulika.
Hamna mba. Laini mpaka leo hii laini kwa sababu ya hii shampoo.
Wow.
Na natumia hii sana.
Mwambie Mtanzania asikie.
Endeleeni kutumia shampoo ya aloe vera, inasaidia sana nywele kuliko kutumia shampoo za nchi zingine. Na unakuta hii shampoo ni quality nzuri kupita za nchi zingine. Na pia ni asili.
Yeah.
Hamna chemical yoyote.
Okay. Fine, pamoja na yote hayo unatumia shampoo. Sawa. Je, kuna mafuta yoyote ambayo unapaka?
Avocado.
Grace Avocado.
Grace avocado.
Tupe siri kati ya hayo mafuta ya kwenu ambayo mlikuwa mnatumia na mafuta ya Grace. Kuna siri gani hapo katikati?
Kama
Katika haya mafuta ya Grace
haya ni malaini.
malaini.
Ni yakikutana na nywele, nakwambia ni inatengeneza nywele yako inakuwa vizuri. Nywele zinapata hewa. Tofauti ya kule mafuta ni mazito. Mafuta kule ni mazito. Ukifanya tu hivi yanabaki, unakuta unapaka siku moja mafuta asubuhi, ukija ukifanya hivi
Una
unatoa. Wakati ukipaka avocado ni tofauti kabisa.
Okay. Na nini umeona mafuta ya avocado yameweza kufanya kitu gani cha tofauti kwenye nywele yako?
Nywele zangu zimekuwa laini, zimekuwa
Nywele imekuwa, nywele au zinadumaa, au nywele zinakuwa zimechoka, au nywele zinakuwa bado zinawasha. Yaani ni nini ambacho imeweza kufanya mafuta ya avocado kwenye nywele yako?
Hapana.
Nywele ya kizungu.
Imekeep quality nywele zangu.
Maana sisi wa Tanzania tunatafuta kupata nywele za kizungu, tunatafuta mafuta ambayo yanaweza yakafanya nywele zikawa kama zako na nini. Wakati kumbe nyinyi mafuta yenu hamyataki, mnataka ya kwetu Tanzania.
Sisi tunayakimbia kabisa.
Mimi avocado imenisaidia kufanya nywele zangu zimekuwa laini na moisturous. Nakuta sasa hivi kwa sababu nimekata nywele huwa natumia polepole, lakini nikiwa na nywele ndefu nakuwa na tabia kuwa na afro.
Mm.
Kwa hiyo yani nashikia ile, unajisikia kabisa ile nywele laini na nini.
Yeah. Mm.
Hamna mafuta makali sababu natumia sana avocado.
Okay. Kumbe mafuta yenu sisi tunang'ang'ana ng'ang'ana na lakini sijaelewa kwa sababu kwa mfano kama watu wanaoweka dread, sawa? Kuna mafuta ambayo wanayapakaga kichwani. Sawa. Siku ya kwanza utamwona amependeza sana. Nywele zina shine vizuri, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Inawezekana hata kuanzia hapa ya nne. Yaani
Nywele zinakuwa tofauti.
jamani, ukoko, unajua ukoko. Mimi kuna mdogo wangu anaweka dread. Yaani mpaka naliaga. Namwambia siuache tu. Yaani ndio hizo nakwambia habari ya dharau. Yaani sisi wa Tanzania tunadharau sana vipodozi vyetu, lakini tunaamini vipodozi ambavyo vinatoka nje, mambo yanakuwa mswano.
Bora.
Lakini sasa ndio hilo namkuta mtu ana ukoko mpaka unamhurumia. Lakini nimembadilisha, niwe mkweli. Yaani toka nimemwambia achana na huo ujinga unaofanya, inaenda sasa hivi wiki ya tatu. Anatumia mafuta sasa hivi nywele zake zinakuwa vizuri. Yeah. Sasa neno lako la mwisho labda unaweza kuambia nini Watanzania, kwa sababu sisi tunapenda vitu ambavyo vinatoka nje na tunapenda kweli kutumia pua. Ukiona shampoo hii inanukia vizuri unasema hii ndio shampoo. Ukiona lotion hii inanukia vizuri unasema hii ndio nani lotion, unasema hii ndio lotion. Hali kadhalika shampoo, mafuta, sabuni na nini. Sasa una nini la kuambia Watanzania ambao bado hawaamini na hawakubali kwamba Watanzania tunaweza, lakini wewe mwenzetu unaishi Sweden, lakini katika kuishi kwako Sweden mafuta unayotumia wewe huyakubali. Lotion unazotumia uzikubali, shampoo pia unazozitumia pia nazo uzikubali. Lakini sisi wa Tanzania tunataka vya nje na nyinyi wa nje mnataka vya Tanzania. Sasa ni nini ambayo unaweza kumwambia Mtanzania mwenzio kwamba akitumia vitu vya asili atapata faida gani, na atakapokuwa anaendelea kutumia vitu ambavyo vimetengenezwa kwa kemikali anaweza kupata hasara gani?
Mi nawashauri ndugu zangu, msikimbilie quantity, vitu ambavyo vinatoka nchi za nje kwa sababu vina makemiko mengi, vitaletea madhara mengi sana. Kimbilieni Grace Product Zoazoa, kwa sababu hapa ndo product zenye quality nzuri, hazina madhara yoyote. Kama unataka kansa ndugu yangu, kimbilia vipodozi vya wazungu. Na kama unataka nani kuepuka magonjwa ya ngozi na nani, fuata Zoazoa Family.
Kwa hiyo nyinyi mnapata sana kansa kwa sababu ya vipodozi.
Ndio, ndio,
Eh?
ndio, ndio.
Hajasikia vizuri Mtanzania.
Wengi wanapata kansa kwa sababu ya vipodozi vyenye chemical, kwa sababu kule watu wanakimbilia sana quantity kuliko quality.
Eh?
The more higher a product cost, the more better it is, kuliko kile ambacho unakuta ni level hapo chini
Lakini ni kweli. Kwa sababu gani? Naweza nikakuamini hilo kwa sababu ukiangalia wazee wetu wa zamani hawakuaga na kuwaza kupata vipodozi vya nje.
nje.
Sana sana tulikuwa tuna wazee wetu walikuwa wanatumia, hata mimi ni wa zamani pia, lakini nilikuwa naona wazazi wangu wanachokifanya. Kwa hiyo na mimi nikaa napitia huko huko. Ukipika hata jikoni umemaliza kupika, mafuta ya kula yako wapi? Umepaka kwenye ngozi, ehe.
Unajipaka mafuta ya nazi.
Na mafuta ya nazi ndio mafuta ambayo walikuwa wanatengeneza wazazi wetu, sawa?
Kweli ndio
Na hata leo ukiangalia wale wazee wa zamani, ukimwangalia ngozi yake tofauti na ngozi zetu za sasa hivi. Na sasa hivi ukiangalia, kwa sababu tumejikita sana kwenye kutumia vipodozi vya ambato sumu, vimetengenezwa na kemikali, leo kumekuwa na magonjwa, yani magonjwa ya mlipuko hayapo, lakini magonjwa ambayo tunajisababishia sisi wenyewe yamekuwa mengi.
laini.
Hebu rudi nyumbani, baki njia kuu, tumia vipodozi bora vya Grace kutoka kampuni ya Grace Products. Naomba waage watazamaji.
Kwaherini sana.
Asante sana, na muda wetu sio rafiki. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Betili Edetoni kutoka kule nchi ya Sweden. Ameona kwamba aweze kufika leo katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu na kuweza kuzungumza moja kwa moja na Watanzania ili muamini kwamba huyu mama anayewatengenezea hivi vipodozi yuko bie. Tukutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Bye bye.